Sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu mawanda mapana ya ukaguzi na kukataa kabisa nchi yake kuwa pango la wezi, kuwa pango la wala rushwa, lakini kuwa pango la mafisadi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma taarifa ya CAG ya mwaka 2021-2022. Nimesoma taarifa za kamati za ukaguzi. Nimesoma majumuisho ya majibu ya serikali na mpango wa utekelezaji wa taarifa ya CAG. Mheshimiwa Mwenyekiti, majumuisho ya mpango wa utekelezaji wa taarifa ya CAG ina kurasa 1111. Ukizisoma zote kwa pamoja, huoni hatua mahususi ambazo serikali imechukua tangu sasa toka ripoti ya CAG itolewe Machi 2023. Hakuna. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliwahi kusema hapa niliposema bungeni kwamba tumepigwa zaidi ya trilioni 30 katika ripoti ya CAG ya mwaka 2021 2022. Na leo nasisitiza ni zaidi ya trilioni 230. Na maneno haya yanathibitishwa na taarifa ya FIU ambayo inasema zaidi ya trilioni 80 zimehamishwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Trilioni 280. Na kati ya hizo trilioni 56.65 zimehamishwa fedha taslimu kupitia mipakani na maeneo mengine. Zingine trilioni 222.81 zimehamishwa kupitia elektroniki. Sasa kama nchi hii maskini zinaweza kuwa na taarifa shuku trilioni 280, usalama uko wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hoja ya kamati ya PAC kipengele cha 2232.
Taarifa, taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Luhaga, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuheshimu mchango wanaochangia Mheshimiwa mbunge, ninaomba kumpa taarifa moja. Miamala shuku ni transaction, sio uhamisho, ni transaction zinazofanyika za private sector tu. Anaweza akawa Mheshimiwa Kingu pale anaagiza mzigo wa vitenge Uganda akatuma, alafu muhisani mmoja akataka kujua hiyo iliyokuwa inaenda kufanya vitenge ilikuwa nini. Sio uhamisho wa ni shughuli za kila siku zinazoendelea. Kwa hiyo katika mwezi na katika mwaka ni dhahiri kwamba shughuli lazima zinaendelea na ni nyingi kweli, na hatuwezi kama nchi tukazuia shughuli za kiuchumi katika nchi. Kwa hiyo sio wizi wala sio uhamisho wa fedha ambazo zinatoka hazina ama zinatoka kwenye idara ya serikali kwenda mahali fulani. Ni shughuli za kiuchumi, na anatokea mtoa taarifa tu anatoa. Alafu la pili, ukisema umepigwa trilioni 30 wakati bajeti ya nchi ni trilioni hatujafika hata 50, na kwenye makusanyo ya mwaka mzima takriban trilioni 20 ni mishahara inaenda kwa watu na wanaipokea, na trilioni 14 zinaenda kwenye miradi ya maendeleo. Ukisema trilioni 30 na zimepigwa, namba zinakataa kwenye bajeti, kwa sababu bajeti ya nchi hatujawahi kufika huko. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Kuhusu taratibu. Kuhusu taratibu.
naomba kumpa taarifa kwamba hizi zingine ni shughuli za ambazo zinakuwa zinaendelea.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Mheshimiwa Luhaga Mpina, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza anamaliza muda wangu. Alafu nashangaa waziri wa fedha ambaye hajui kazi ya FIU.
Mheshimiwa, taarifa unaipokea? Mheshimiwa
Hajui kazi ya FIU, hajui miamala shuku maana yake ni nini.
Luhaga.
Kwa hiyo sitaki taarifa yake na niache niendelee kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya SGR ya kamati kipengele cha 2232 katika loti namba 3 na loti namba 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inakiri kwamba serikali ilipoacha utaratibu wa njia ya ushindani ilipata ongezeko la dola za Marekani milioni 1.15 sawa na bilioni 3 kwa kilomita 1 ya SGR. Lakini kamati ina confirm kwamba katika kipindi cha miaka 5 serikali ilipokuwa inatumia njia ya ushindani SGR, kilomita moja ya SGR iliongezeka kwa shilingi bilioni 0.4 tu kwa miaka mitano. Lakini pia serikali ina confirm kwamba serikali ilipoacha utaratibu wa kutumia ilipochukua utaratibu wa single source ikaacha utaratibu wa ushindani, bei ya kilomita moja iliongezeka kutoka bilioni 1.4 hadi bilioni 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia maelezo ya kwamba eti gharama ziliongezeka kwa sababu ya miaka 6 ilikuwa imepita sio ya kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mwaka 2020, mwaka 2021 tulitangaza tenda kwa njia ya ushindani ya Isaka Mwanza ambao average kwa kilomita moja ilikuwa ni bilioni 9.1 sawa na kipindi kile cha mwaka 2017 kwenye lot 1 ambayo ilikuwa ni bilioni 9. Kwa hiyo 9 kwa bilioni 9.1 tofauti ya 0.1 tu. Kwa hiyo tenda hii ya lot 3 na lot 4 ilikuja kutangazwa baada ya mwaka mmoja tu, 2020, 2021, ikatangazwa mwaka 2021, 2022. Kwa hiyo maelezo hayo sio ya kweli. Lakini la pili,
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, la pili ni kwamba loti namba
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mpina, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa David J.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kwanza nakubaliana na alichokisema Mheshimiwa mbunge, mchango ni mzuri, lakini nitaka pia nitoe ufafanuzi kidogo na taarifa.
Mpina.
Kipi kinapelekea? Nitaka Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa wabunge, naomba tuwe wasikivu.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Waheshimiwa wabunge, tuheshimu taratibu za vikao vyetu. Mheshimiwa Naibu Waziri, toa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja hii imezungumzwa kwa muda mrefu ambao nampa taarifa Mheshimiwa mbunge ya sababu zilizopelekea kutofautiana kwa fedha kati ya loti 1 na 2 vis-a-vis 3 na 4. Ziko hoja nyingi. Namba moja, ukiangalia kwenye loti 3 na 4 ilikuwa na Rift Valley kilomita 50, 1 na 2 haikuwepo. Ukiangalia kwenye loti 3 na 4 ilikuwa na junction pale, kuna karakana, kuna chuo cha reli, kule havikuwepo. Ukiangalia loti 3 na 4 kuna ujenzi wa kituo kikubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambacho kinakwenda mpaka Kigoma na kadhalika, huko haikuwepo. Lakini pia kuna eneo kubwa la swamp.
Mheshimiwa, umesikia maelezo. Asante Mheshimiwa Luhaga, endelea na mchango wako. Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Taarifa naipokea.
hizo ni fujo, atakuja kuzungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine, kamati inakiri kwamba swala la kutumia mzabuni mmoja lilikataliwa na PPRA ambaye ndio msimamizi mkuu wa manunuzi nchi hii. Sasa naibu waziri huyu anaongea nini? Lilikataliwa na PPRA, lilikataliwa na bodi ya manunuzi. Sasa na hao hawakukataa tu, walikataa kwa sababu sheria za nchi haziruhusu. Walikataa kwa sababu sheria ya manunuzi namba 7 ya mwaka 2011 iliyokuwa kazini wakati huo hairuhusu mambo hayo, wakakataa. Lakini walikataa kwa sababu huwezi ukapata value for money kwa njia hiyo iliyotumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini waziri wa fedha aliandika barua kupitia katibu wake mkuu kutaka huo mkataba usainiwe, ambayo pia nayo ni mwendelezo wa kuvunja sheria za nchi. Lakini lingine inasema kwamba tulilazimika kutumia njia ya single source ili tupate mkopo wa Standard Chartered. Mkopo wowote katika nchi hii unachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Hauwezi kuchukua mkopo kwa kuvunja sheria za nchi. Kwa hiyo hoja hiyo ya kusema kwamba eti tulichukua kwa sababu ya mkopo huo tuliuchukua kwa sababu tunataka kukidhi matakwa ya sheria, hapana, hairuhusiwi.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Namba 5, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti.
manunuzi haya hayakuwa ya dharura. Manunuzi haya hayakuwa ya dharura na wala Yapi Merkezi sio kampuni pekee lenye uwezo wa kujenga reli hapa nchini.
Mheshimiwa Luhaga, kuna Mheshimiwa Mpina, kuna taarifa tena kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa ufupi. Mheshimiwa, naomba taarifa hiyo fupi.
Mwenyekiti, naomba nitoe taarifa ili bunge lako lichukue kumbukumbu sawa. Hakuna mkopo wowote hapa nchini ambao umewahi kuchukuliwa kwa kuvunja sheria. Mikopo yote inayochukuliwa imepitishwa kwenye bajeti na bunge hili na inafuata taratibu zote za ukopaji na inakuwa vetted, na hivyo ndivyo ilivyofanyika.
Niliona nimpe mwongeaji kumbukumbu yake.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Luhaga, taarifa naipokea.
Mheshimiwa Mwenyekiti akae na taarifa yake. Sasa naomba niende kutoa mapendekezo ya nini kifanyike katika hili. Moja, katika kutumia hii njia ya single source, nimeshajiridhisha kwamba ni wizi, rushwa na ufisadi tu, kwa sababu hakuna kitu kingine, kwa sababu ukiziacha sheria ukafata utaratibu wako hakuna kitu kingine. Sasa napendekeza mapendekezo kwenye kamati ya PAC kwamba la kwanza, kufanya tathmini na kuvunja mkataba wa TRC kati ya Yapi Merkezi lot 1 na lot 3 na kuitangaza hiyo nani upya. Lakini la pili, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa Mnyaa, Mkurugenzi wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, mkurugenzi wa Yapi Merkezi na wengine wote waliohusika wakamatwe, washitakiwe kwa makosa ya uhujumu uchumi.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge.
Asante Mheshimiwa Luhaga, muda wako umekwisha. Naomba malize sentensi ya mwisho.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane. Waheshimiwa, bunge letu linaendeshwa kwa kanuni. Sasa Mheshimiwa amepewa taarifa, muda wake umekwisha. Kwa hiyo naomba tuwe watulivu, tufuate utaratibu. Asante sana Mheshimiwa Luhaga Mpina kwa mchango wako, tunakushukuru. Mheshimiwa Joseph.